Kushukuru Mheshimiwa Waziri kunikaribisha niongee na hadhara hii, lakini pamoja na kushukuru natambua uwepo wako hapa. Lakini vile vile mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na vyama vya siasa vilivyoko hapa, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Hii ni mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji mitaji ya umma ndugu yetu Mheshimiwa Vuma, waheshimiwa wabunge mliopo wa mkoa na wa kamati hii. Nimefanya haraka kutokuwatambua waheshimiwa mawaziri, niliwachanganya na Kitila, kwa natambua uwepo wenu hapa. Mliposalimia nikasema mmetoroka bungeni, lakini Kitila aliniambia ni kazi ya chifu ipo, amewagawa wengine huku wengine huku. Nimefurahi kuwaona. Tambue uwepo wa Dr. Tauskida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na makatibu wakuu wote na makatibu wakuu mlioko hapa. Ndugu yetu Gavana wa Benki Kuu Emmanuel Tutuba, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Bwana Charles Kichere, msajili wa hazina mwenye shughuli na ndugu yako wa Zanzibar, naomba niwatambue. Wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma mliopo pamoja nasi, lakini vile vile kazi nzuri inayofanywa na msemaji mkuu wa serikali, nitambue na wewe uwepo wako, vikundi vya sanaa, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, naomba mniruhusu nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu tujalia kukutana tena hapa kwa mara ya pili katika kikao kazi hiki muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru wote waliofanikisha kazi hii au kikao kazi hiki kwa namna mbalimbali, jinsi walivyojituma na kufanya kikao kazi kiwezekane, ikiwemo Wizara ya Mipango, Uwekezaji, Ofisi ya Msajili wa Hazina, wafadhili mliotushika mkono kufanya kazi hii iwezekane, na vijana wetu mliokuwa kwenye kamati ya maandalizi, lakini pia vijana wa sanaa wanaotupa kuchangamka tukiwa hapa. Asanteni sana wote kwa kazi nzuri. Niwashukuru pia watoa mada mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kwa kuridhia kuja kubadilishana uzoefu nasi. Nimefurahi kusikia kwa CRDB watatupa uzoefu wa kuhusu upanuzi wa shughuli nje ya nchi au katika nchi nyingine. Kina mimi nataka niseme nimeshuhudia CRDB wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania na kule wanafanya kazi nzuri sana, kwa ni imani yangu watawapa uzoefu wao. Ninaamini wanao uzoefu mkubwa na watawapa manufaa wanayoyapata huko. Nitambue pia uwepo wa Balozi Henok Tefera Shaul kutoka Ethiopia na Bwana Datusri Idris Jala, sijui yupo wa Indonesia, labda kama hajafika yuko njiani, kwa kutupa uzoefu kutoka mashirika yao yenye sifa kubwa za kimataifa kama ilivyosemwa hapa, na nikuombe Bwana Henok kufikisha salamu zangu kwa Waziri Mkuu wa Ethiopia, na tunamshukuru sana kwa kuruhusu kuja ubadilishane nasi mawazo. Waheshimiwa, kama mnavyojua kote duniani, sio Tanzania tu, ajenda ya mageuzi ni ajenda ngumu sana. Na hii inatokana na ukweli kwamba mwanadamu anapenda kuwa na alichokizoea, isipokuwa kwenye baadhi ya maeneo mnapenda kubadilisha badilisha. Lakini vinginevyo ukimwambia mtu badilika, anakuambia mbona hatufanyi hivyo, tunafanya hivi vile alivyozoea. Kwa hiyo hii ni ajenda ngumu sana. Lakini nataka niwaambie kwamba adjustments kwenye maeneo, kwenye miradi, kwenye maisha ndiyo maendeleo, ndiyo growth. Na wenyewe mnaona Yale maeneo ambayo tumeadjust kidogo, maendeleo yanaonekana na mifano hapa ipo, tutazungumza mbele. Kwa hii ni ajenda muhimu ili tukue, ili tupate maendeleo. Kama ilivyosemwa hapa kwamba karibu shilingi trilioni 76 close to 77 zimewekezwa kwenye mashirika ya umma. Kwa tunaposisitiza mabadiliko, ufanisi, mashirika yachangie, mashirika yalete faida, ni kulinda rasilimali za wananchi ambazo zimewekezwa ndani ya mashirika hayo, lakini pia ni kutekeleza ule msingi, lengo la kuundwa kwa mashirika haya. Wanasema mtu anachonga mwiko kuombea nini? Mkono wake, si ndio? Ili akipika sungue anatumia ule mwiko. Kwa na mashirika haya yameundwa ili serikali ipate nusra ya kwenda kutafuta fedha nje ili mashirika yachangie na mambo yaende vizuri. Kwa hiyo mabadiliko haya tunayafanya kwa nia njema kabisa ya kujenga nchi yetu, ya kujenga taifa letu. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wenye viti na watendaji wakuu wote wote walioelewa dhamira na madhumuni yetu katika mageuzi ya utendaji na uendeshaji wa mashirika ya umma nchini. Lakini kipekee kabisa nipongeze Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kuitafsiri haraka falsafa yangu ya R4 na kuamua kwenda na zile R2, reforms and rebuilding, kama ilivyofafanuliwa vizuri hapa na msajili wa hazina. Na naomba mzifanyie kazi kwa bidii kabisa, kwa sababu matunda tumeanza kuyaona. Nataka nizungumzie mambo matatu makubwa. La kwanza ni kauli mbiu. Naseme kwamba kwa mujibu wa ripoti ya nadhani Benki ya Dunia inaitwa The State of the Business nadhani ya mwaka jana, ambayo iliangazia mashirika kama 76,000 katika ulimwengu mzima, na kati yao katika nchi 91 duniani. Lakini ripoti ile ilibainisha kwamba robo tatu ya nchi hizo zina mashirika yanayofanya biashara au uwekezaji nje ya nchi zingine. Kwa hiyo kauli mbiu mliokuja nayo mwaka huu na mnayotaka kuizungumza hapa ni kauli mbiu muhimu sana katika kuleta maendeleo na makuzi ya uchumi wetu ndani ya Tanzania. Kwa upande wa Afrika, nchi zinazoongoza katika kufanya biashara nje ya nchi yao pamoja na Angola, Botswana, Mauritius, ambazo zote tupo nazo katika ukanda wetu wa SADC. Na sisi ni wana SADC. Kwa hiyo nasi tukiingia kwenye mkumbo huo tutakuwa tunakwenda nao pamoja. Kwa hiyo kauli mbiu hii mlioichagua nadhani ni kauli mbiu sahihi kujadiliwa katika kikao hiki, nami niwatie moyo mwijadili kwa mapana, msikilize uzoefu, mtoe maoni yenu, afu baadaye huko tuje sasa na strategy ya tunakwenda vipi tunapoamua kuvuka. Kwa wale waliovuka watatuongoza, lakini lazima tuwe na mkakati tunakwenda vipi. Lakini pamoja na hayo ni vizuri kukumbuka kwa uwekezaji nje ya nchi utakuwa na maana zaidi iwapo wananchi wetu watakuwa na uhusiano na ufanisi wa mashirika haya ndani ya nchi. Yaani tuoneshe tija kwanza ndani. Tunaposema CRDB wamevuka, CRDB wako vizuri sana ndani, pamoja na NMB na wenyewe wakivuka wako vizuri, na mabenki mengine mengine yakivuka yako vizuri. Mashirika mengine yale ambayo yako vizuri ndani yakiongeza wigo nje, basi tunayapa nguvu kubwa kwenda huko. Kwa hiyo wananchi waridhike kwamba hili shirika limekwenda kufanya biashara nchi jirani, lakini linafanya vizuri ndani kwanza, alafu linakwenda nchi jirani. Sasa pia vile vile kwa mujibu wa ile ripoti niliyoisoma hapa ya Benki ya Dunia inasema kwamba baadhi ya nchi ambazo mashirika yake yanachangia hadi 30% ya pato ghafi la nchi zao ni yale ambayo yanafanya kazi ndani lakini yanafanya kazi nje, 30% ya mapato ghafi ya nchi zao. Sasa Nilipoiona hii nikasoma na ripoti ya msajili wa hazina, mashirika yangu Tanzania yananichangia 1% ya pato ghafi la ndani. Sasa kama Mtanzania jipime, basi angalau tungekuwa tunachangia 10%, 11, tukasema wale kwa sababu wamevuka wamekwenda na nje wanachangia 30%, lakini sisi tuko 8, 10, 11, lakini 30 na 1%. Kama Mtanzania sijui unajisikiaje? Kama success yuko upande wako au ni believer wa twende tu yaendavyo? Kama ni believer kwamba lazima tushinde, lazima tukue, lazima tuendelee, basi hapa ni pa kuangalia vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi labda niseme wakati wenzetu wanatembea hawa wa 30% kwa wao ni jambo la kawaida na wanatembea. Sasa sisi wajibu wetu ni kukimbia kuwafukuzia angalau na sisi tuende kwenye mwendo wanaokwenda wao. Lakini kabla kwenda kwao kutembea, sisi lazima tukimbie, tuwafukuzie, tuwakute, tutembee nao. Sasa tunapozungumzia kuongeza ufanisi na tija, lengo letu tufikie huko. Niseme pia kwamba pamoja na kujadiliana kuhusu kuzitafuta fursa zilizoko nje, naomba pia mjadiliane namna mashirika yetu yatakavyoweza kuchangia sekta binafsi kuyafikia masoko ya kimataifa. Imetolewa mifano hapa, kuna mashirika ya biashara, lakini kuna mashirika ya huduma. Ya huduma mfano mzuri Muhimbili, kwamba wanavuka si kwa kwenda kwa ndege na mameli na kuvuka kwele mipaka, lakini wanatoa nje wanaleta ndani, wamevuka kinyume nyume, badala ya kwenda lakini wanawachukua wanawaleta. Na shirika jingine ambalo limetajwa hapa. Sasa kuna mashirika ambayo wanaweza wakafanya kazi hapa hapa ndani kuboresha mashirika mengine yaweze kufanya uzalishaji mzuri zaidi. Tuchukulie shirika kama TBS. TBS wakiwa makini sana, makini sana kusimamia viwango vya uzalishaji wa ndani na kuwafanya wazalishaji wa ndani waweze kufikia, kuwasaidia kufikia viwango vya kimataifa, watakuwa wametoa mchango mkubwa sana. Mchango wa kwanza ni kuzuia wale wa nje wanaotuletea bidhaa za viwango vya chini visingie huku ndani. TBS wawe makini na wawazuie. Wawazuie wasilete bidhaa za viwango vya chini kwa sababu wa kwetu wamefikia viwango vya kimataifa. Lakini shirika lolote jingine ambalo linashughulikia masoko sasa ni kuwapa njia, TanTrade mko hapo, ni kuwapa njia hawa waliofikia viwango vya kimataifa wanakwendaje sasa kwenye masoko ya nje, na huko nako ni kuvuka na kufanya kwenda nje. Lakini pia TRA kwa mfano, wakifanya kazi yao vizuri sana kuwafanya wawekezaji wanaotoka nje kuja ndani walipe viwango ambavyo havileti malalamiko na hakuna kuchukua mashine za watu, hakuna sijui kukusanya nini, hakuna kubambika, mambo yanakwenda kama yanavyotakiwa kwenda systematic. Tutavuta wawekezaji wengi sana waje ndani kwa sababu tax administration yetu itakuwa imekaa vizuri sana. Lakini vile vile TRA wakiwasaidia wa ndani wakue vizuri na waweze kufanya biashara na kureplace wa nje anayekuja kufanya biashara ndogo ndani ambao Mtanzania anafanya, watakuwa wametusaidia na wenyewe sana kukuza biashara ndani yetu, lakini kukuza mapato yetu. Kwa hiyo mambo ya kuvuka mipaka, kuna wale wanaokwenda, lakini kuna ambao wanafanya mambo hapa ndani, lakini wanawafanya aidha wa nje wasije na vitu vya uongo au walete vitu ambavyo vitaweza kushindana na vile vinavyozaliwa ndani kwetu, na soko la bidhaa hizo na kwenda linakwenda kukaa vizuri. Kwa hiyo ni mawazo yangu, zungumzeni na muone mtafanya vipi kuboresha au serikali ifanye vipi, tusaidiane kuboresha mashirika ya huduma na yenyewe yasimame vizuri. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba kauli mbiu hii ambayo mmekuja nayo muipe maana pana zaidi, ili pamoja na mashirika ya kibiashara mjadili pia nafasi ya mashirika yasiyo ya kibiashara ambayo yana jukumu muhimu la kuwezesha au tuseme wenye enabling role kwa sekta binafsi au mashirika mengine kufanya vizuri ndani ya Tanzania. Swala la pili ninalotaka kuzungumza leo ni matokeo ya mageuzi yanayoendelea. Yamesemwa hapa. Kwa nini tumekuja na hili la kuongeza tija, na pamoja na fikra tu kwamba mashirika hayafanyi vizuri, lakini tuna agizo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwamba serikali iimarishe mashirika ya umma ili yaweze kuendelea kutoa michango katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ni kufanyia kazi eneo hilo, na ndio maana nilipohutubia bunge kwa mara ya kwanza nililizungumza hili, lakini Kitila amesema pia nilipokuwa kule Kenya nilitamka, wakati unasema na mimi nikamalizia na kwenda kuifungua nchi. Ni kweli nilitamka. Kwa hiyo ni kufanyia kazi maeneo hayo. Sasa matokeo kwa wale waliothubutu kuingia kwenye huu mfumo wa mageuzi, matokeo yameanza kuonekana. Tulipokuwa hapa mwaka jana, STAMICO tuliwapa zawadi hapa mwaka jana. Mwaka jana. Kwa wa kwanza STAMICO tumewaona. STAMICO mnawajua walivyokuwa wakisuasua, walivyokuwa kazi haziendi, lakini wamebadilika. Wameweza kuongeza mapato kutoka shilingi bilioni 1.36 mwaka 18-19 na sasa wana bilioni 85 mwaka 23-24. Kwa imetoka kuwa shirika la hasara na sasa wanatoa gawio serikalini. Mwaka jana nadhani mwaka huu tumepokea bilioni 9 kutoka STAMICO. Sasa mageuzi haya yamekuwa na mchango mkubwa pia katika kuwawezesha wachimbaji wadogo, kwa sababu mashirika tunafanyia reform, hata wachimbaji wadogo nao wamekwenda kwenye reform, na sasa wachimbaji wadogo wanachangia 40% kwenye mapato ya madini kutoka kule chini walikokuwa, au kutoka kuonekana kwamba hawa ni walanguzi tu, tunafukuzana nao kama hata hao wanavusha dhahabu wanafanyaje, lakini tumewaweka kwenye mfumo mzuri na kusimamiwa na STAMICO, sasa wanachangia 40% kwenye mapato ya madini. Lakini TADB imesemwa vizuri hapa, benki yetu ya kilimo ilikuwa inasuasua, haiendi, tumeiongezea mtaji kidogo, sasa na yenyewe imefanya kazi nzuri sana. Imeweza kufanya faida, na kwa sasa takwimu nilizoziona kabla kodi imeweza kuongeza mapato fikia shilingi bilioni 11.88 kutoka bilioni 11.88 mwaka 21 na sasa wako kwenye bilioni 18.78 mwaka 2023, ongezeko la 58%, si haba. Lakini tumesikia story ya TCB, Mihayo, na yeye TCB mnaijua wote. Mara ya mwisho nimekwenda shughuli ya TCB, walikuwa wanaonesha maonesho ya jasiriamali. Ni wale wadogo wadogo sana, na aliyekuwa kidogo ni mwenye kiwanda cha kushona nguo, ndio huyo amekuwa kidogo. Lakini wametoka kule mpaka sasa hivi ametuambia stori yao, wamefanya vizuri. Ni matokeo ya zile adjustments na mabadiliko na kutaka kuingia kwenye mabadiliko. Sasa ndugu zangu wenye viti na watendaji, mageuzi yaliyofanyika pia yameongeza kujiamini ndani ya mashirika ya umma na kuongeza ubunifu kwa watendaji. Kama alivyosema msajili wa hazina kwamba akikaa nao watendaji wote wanaonesha nia ya kubadilika. Tatizo labda uwezo, mahitaji, wana vikwazo vidogo vidogo ambapo tukipata taarifa ya msajili wa hazina tutavifanyia kazi, turekebishe na wote tuwaweke kwenye line ya kuweza kubadilika na kuweza kuleta tija kwenye mashirika yao. Tuchukulie mfano wa TPDC.
Kutokana na dhamira ya dhati ya kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali zao, kwa mara ya kwanza kwenye historia yake TPDC imeweza kuongeza hisa zake kwenye mkataba wa ugawanaji mapato wa kitalu cha gesi asilia cha Mnazi Bay kutoka 20% hadi 40%. Lakini huko nyuma tunaimba tu tuna 20% bwana. Serikali ina 20%. Tuna 20%. Yanayoendelea hatuna habari nayo, tumekaa tu tuna 20%. Lakini wamekukuruka wana 40%. Hatua hii sio tu imeongeza umiliki wa Watanzania kwenye mradi huu, bali pia itatuhakikishia kiwango kikubwa zaidi cha faida kutokana na uwekezaji huo ambao tumeufanya. Zaidi ya hapo, kwa sasa TPDC haitegemei serikali kuu kulipa mishahara wala watumishi wake, inajisimamia yenyewe. Before ulikuwa ni mzigo wa serikali. Na ndio yale ninayosema, kwa nini kila siku tuchukue serikalini wakati mashirika tumetengenezwa tuzalishe, tujitegemee, tusimame? Basi angalau kwa hatua ya kwanza jitegemee tu kama TPDC. Lipa mishahara yako, lipa gharama zako, utakuwa polepole, utafika pahali uweze kufanya faida kubwa na utoe gawio serikalini. Mfano mwingine ambao nataka kutoa na nimeusoma tu jana, Tazama, ambao Tazama kwa miaka mingi mpaka tulisahau kwamba serikali ya Tanzania ina mradi unaitwa Tazama, tulisahau. Yanakwenda yaendavyo tu huko na sisi tuko kimya tunaangalia. Lakini mwaka huu wametoa gawio bilioni 4.5, karibu bilioni 5, lakini angalau wameanza kutoa gawio. Kwa mabadiliko haya yanatupa mwanga, angalau tunaona mwanga mbele yetu. Kwa upande mwingine, mfano mwingine, tumeshuhudia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, ili waweze kusambaza maji Tanga yote, wameweza kutoa hati fungani bonde ambayo imewapa fedha nyingi, watu wamenunua hivyo, wamekusanya pesa ya kutosha bilioni 54.72 inayokwenda kusambaza maji Tanga. Wakifanya biashara ya maji, watu wakitumia na kulipa, basi wanahisa watapata magawio yao huko. Kwa hayo ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni. Lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiyachukie, tuendane nayo pole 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 kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda. Nimekuwa nikisema wakati mwingine tunaogopa mageuzi kwa hofu tu. Haya mambo ya kufuta mashirika, kuchanganya mashirika yameleta kelele nyingi sana. Unayemgusa waziri, shirika langu hili. Kwa mfano NDC. NDC jamani, nadhani toka mimi naanza kazi 77 naisikia NDC. Na wakati ule nadhani kwa inafanya kazi nzuri sana. Mabetri yetu yale ya kijani kwa weupe na yakumbuka yalikuwa yanaitwa ni National. Ehe. Mbali ya mabetri hayo wakati huo kuna sijui na lile la mipira ya magari kwa inaitwa nini? General Tyre. Yalikuwa yanazalisha angalau. Lakini kuanzia pale General Tyre ndio mfu kafa kabisa, kwa hiyo tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini NDC hujui yupo, hujui kafa. Kila mradi wake sufuri. Sijui alikuwa na mradi wa bonde gani, sufuri. Sijui ana mradi gani, hamna. Sijui ana chuma Liganga Mchuchuma, hakuna. Hao najiuliza, hasa huyu anafanya nini? Lakini ilipokuja pendekezo huu sasa aondoshwe, wizara imeandika mabarua kila pahali, NDC yetu haiwezi kufutwa.
Sasa inawezekana kabisa malengo yaliyowekewa hii kitu yalikuwa mazuri. Sasa inawezekana aidha yamepitwa na wakati, yarekebishwe, au haina kazi, kazi zimechukuliwa na private sector. Kuna ma PPP huko, idara ya PPP inachukua kazi ya NDC. Kwa hiyo kufutwa kunajenga hofu au kuchanganywa kunajenga hofu, lakini wakati mwingine ni hofu zisizo na ulazima. Kwa mfano tuchukulie mashirika ambayo yamechanganywa, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Tanzania Plant Health Pesticides Authority TPHPA. Hii iliundwa kufuatia kuunganishwa iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya ukanda wa kitropiki na kitengo cha huduma za afya ya mimea, vimechanganywa sababu vyote vilikuwa vinafanya almost kazi hiyo hiyo na hakuna shirika ambalo lilikuwa linaleta faida. Kwa hiyo imechanganywa. Kuchanganywa kwake sasa, lile shirika lililoundwa nililolisoma mwanzo TPHPA limeiwezesha Tanzania kupata certificate za international standards. Kwa sababu gani? Wote malengo yote yamekusanywa, wamefanya kazi moja, wamejidirect kwenye ule mrengo ambao walitakiwa kufanyia kazi. Sasa Tanzania ina viwango vya ubora vya kimataifa ambavyo kupata ubora huu wa kimataifa umenyanyua Tanzania kama nchi, lakini pia kazi zetu sasa zinakwenda kutambuliwa kimataifa. Masoko hayatatukimbia ya kimataifa. Lakini zaidi ya hayo, wameweza kukusanya pesa na wanatoa gawio serikalini. Kwa hiyo hii ndio faida ya kuchanganya ya wale ambao hawafanyi vizuri, pengine malengo yao kuna duplication, pengine malengo yamepitwa na wakati, tunawachanganya ili waende vizuri. Au wakati mwingine kufuta pia sio vibaya. Kama uliundwa huko nyuma, haiwi mtu jamani, anazaliwa, anakuwa, anatumika, anatumika we mpaka anakuwa basi. Mungu anasema tena huyu basi anamchukua, si ndio? Sasa itakuwa shirika tuliloliunda wenyewe. Shirika tuliloliunda wenyewe kama alifanyi vizuri basi liondoke tu. Hatuwezi kwenda kulinda nafasi za watu na mashirika haya hayazalishi, hayana tija, haiwezekani. Madhumuni yetu mashirika yetu yafanye kazi, na ni madhumuni ya dunia nzima. Tuna mashirika ya manchi mengine hapa chungu mzima yapo kwetu hapa, yanachukua matenda, yanajenga, yanafanya biashara, yanakusanya, yanapeleka kwao huko. Sisi mashirika yetu ya hapa ndani tunawapa nafasi wale wabebe pesa zetu wapeleke kwao, sisi tunaangalia tu. Kwa nadhani wakati umefika wa kubadilika, na tubadilike kweli kweli. Sasa mifano hii niliyoitoa ni mafanikio tuliyopata katika kipindi kifupi tu tulichosema tubadilike, ukilinganisha na kipindi kirefu tunakotoka na mashirika haya hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tukiendana na mageuzi haya tunayoyasema, mashirika mengi yatabadilika, lakini pia Tanzania itakuwa na tija kwenye mashirika yake. Msajili wa hazina ulisema habari ya mafunzo. Labda moja katika mageuzi ni mafunzo kwa ma CEO tunawatoa private sector kuleta mawazo mapya kwenye akili, lakini mnasema ili tuwape mafunzo ili wajue utendaji wa ndani ya serikali, lakini msije mkawafunga na bureaucracy ya serikali. Lakini kwa upande wa pili, kwa yale maeneo ambayo yanapata watu kutoka private sector, na wenyewe wapewe mafunzo kukubali kupokea kutoka private sector. Tunakuwa too rigid, tunawafelisha, hatuwapi fursa, hatuwafungulii. Tunasema huyu mbona alikuwa anafanya vizuri kule, tumemleta huku, mbona shirika liko vile vile? Ni kwa sababu aliowakuta viongozi wake wenziwe hawampi nafasi kufanya mambo yake. Kila anapotaka kujikurupusha, sio hivyo, ni hivi, sio hivyo, ni hivi, ile ile bureaucracy ya serikali inaendelea. Kwa hiyo tunaowatoa private sector tukiwaleta kwenye public sector, tuwapokee na wanaowapokea wajue Kwamba wameletwa kwa madhumuni gani. Wasiwe wao ndio making, lakini wafanye kazi, wapewe support na mashirika yaende vizuri. Jambo la tatu ni mbele tuendako. Mbele tuendako, nataka kuzungumzia swala zima la mashirika kuwekeza vizuri kwenye maeneo ya kimkakati. Eneo moja la kimkakati ni food security. Nikiwa kwenye ziara Morogoro, nilifungua kiwanda cha Mkulazi Bigiri cha NSSF wakishirikiana na magereza. Hawa waliwekeza kimkakati, lakini wameweza kufanikiwa baada ya mageuzi kadhaa. Huko mwanzo walichukua huu mradi sijui Mkulazi 1, Mkulazi 2, wakaenda wakarudi wakasema Mkulazi 2 hatuiwezi, pesa yake ni nyingi, tutaconcentrate na Mkulazi 1. Mkulazi 1 wakashirikiana na magereza ndio waliotoa eneo, lakini NSSF ikaingia kwenye mageuzi, ikajipanga vizuri, ikatafuta kijana mahiri anayeweza kufanya hiyo kazi. Wamekwenda, juzi nimekwenda kuwazindua. Hongereni sana NSSF. Kwa nini naita eneo la kimkakati? Mnajua kwamba nadhani ilikuwa mwaka huu mwanzo wa mwaka April, nadhani March, April, May, tulikuwa na kishindo kikubwa cha sukari. Lakini eneo hili lote limeshikwa na private sector, ambao wale sawa wanatekeleza sera za serikali, lakini mikakati ya kwao wenyewe, numbers wanazijua wenyewe. Sasa unaweza ukawa na shortage ya kitu na usiwe na la kufanya. Kwa tulichofanya kutoka kwenye ile shortage ni kuagiza nje ya wao, tukajaza sukari kwenye nchi, tukaweza kumsaidia mnyonge. Bei ya sukari ikashuka na sukari ikasambaa ndani ya nchi. Lakini kile kimeudhi wenzetu, kwa tuna kesi nao sasa. Wanatupandisha wakitushusha, kwa nini mlifanya hivi? Sasa unajiuliza, umwekezaji kama Mtanzania hivi kweli alipenda mjomba wake kule kijijini akanunua sukari kwa 6,000 kwa kilo? Kweli 6,000 kwa kilo? 8,000 kwa kilo? Kwa kuangalia tu faida ya kiwanda chake, kwa kuangalia interest yake. Lakini that's private sector. Imeitwa sekta binafsi kwa ubinafsi unakuwa mkubwa sana. Lakini tukiwa na wawekezaji mashirika ya umma kama huyu, na ningependa, kulikuwa kuna Mkulazi A ambayo imewashinda, nikamwambia Masha Mshomba, Masha kwa wapi? Nikamwambia tafuta wenzio, nendeni mkawekeze kule. Na ni eneo ambalo Wizara ya Viwanda nadhani linatafuta mwekezaji na Kitila, wanamtafuta mwekezaji wa nje aje awekeze pale. Nikamwambia Masha, hapana, tafuta mashirika wenzio mnaofanya faida, changeni mje kuwekeza hapa kwa faida ya taifa. Tukipata mikiki ya private sector, sukari ya mashirika ya umma inayozalishwa na mashirika ya umma inakwenda kutoka, inatufaa. Wananchi wanapata sukari, hatupati shida ambayo tumeipata mwaka jana, wala kunakuwa hakuna yale makesi ya kupelekana na kuzuiana. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya kimkakati na huo ni mfano mmoja. Kwa mnaweza mkashirikiana baadhi ya mashirika, mkaangalia maeneo ya kimkakati mkaweza kuwekeza na taifa likabaki salama. Eneo jingine tuna mkakati wa uzalishaji wa fedha za kigeni ili taifa libaki salama. Ule mkakati nao umesema maeneo kadhaa ambayo yanaweza yakaekezwa na tukapata fedha kwa haraka na tukapata fedha vizuri. Kwa mashirika pia someni mkakati ule, muone wapi mnaweza mkashirikiana, mkawekeza kwa kushirikiana na tukaweza kugenerate fedha za kigeni kwa haraka na taifa letu likabaki salama. Kimaeneo mengine ni ya huduma kama mifano iliyotoka hapa, mashirika mnaweza mkashirikiana mkawekeza kwenye huduma na taifa likabaki kuwa salama. Kuna eneo jingine ambalo serikali tuna hisa kwenye mashirika ambayo aidha ni hisa kubwa au hisa ndogo. Lakini kwa nilichokiona Katika kipindi hiki nilichokaa na kudili karibu na mashirika kwamba wale wenye hisa ndogo za serikali they are performing better, sababu intervention ya serikali ni ndogo. Wale wenzetu wenye hisa kubwa ndio wanarani yale mashirika, na sisi tunasubiri kupokea gawio. Lakini kule ambako serikali aidha 100% ni kwetu au tuna hisa nyingi, performance bado iko chini sana, kwa kuona kwamba shirika la umma ni shamba la bibi. Shirika la umma liende liendavyo, mradi limetoa ajira kwa Watanzania, basi twendeni hivyo hivyo. Haitakiwi hivyo. Lakini scenario ya pili ni pale ambapo pengine serikali na watu wengine tuna share sawa kwa sawa. Sasa nilikuwa najiuliza wakati mwingine, hivi kuna haja ya serikali kuwa na share sawa kwa sawa kwenye shirika linalofanya biashara? Wakati mwingine tunakuwa na ukwasi mkubwa kweli kweli kwenye serikali, lakini fedha imejifunga kwenye mashirika ambayo tuna share kubwa au tuko sawa kwa sawa. Najiuliza kwa nini tusiuze hizo share, watu wakafanya biashara, sisi tukabakia na chache, tukapata magawio yetu, tukapunguza headache ya kurani hao mashirika, tukapunguza headache ya serikali kuwajibika kuyarani hayo mashirika. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine, msajili, naomba mlitizame. Kama kuna mashirika ya aina hayo tuna share sawa kwa sawa, lakini kiangalia faida tunayopata sio kubwa kivile, basi tuuze tu share zetu, tuwape wenzetu wenye uwezo wa kuendesha mashirika waendeshe, si tujichukulie kodi zetu, si tuwabane vizuri, sababu mashirika yenye share sawa kwa sawa yanafika pahali anafanya makosa, tunaona aibu kuyawajibisha kwa sababu na sisi tumo. Tena unaambiwa mheshimiwa, hili lakini wamefanya hivi, lakini hapa na sisi tuna share humu. Sasa adhabu yoyote itakayotoka hapa na sisi inatubana. Sasa tutoke huko ili itupe wasaa wa kubana watu wafanye vizuri, serikali ipate, taifa lipate. Wasia wangu kwenu, pamoja na kwamba nimesema mshirikiane, muwekeze, fanye mabadiliko, mwende vizuri, lakini tufanye baada ya kufanya utafiti wa kutosha. Tufanye utafiti wa kutosha, halafu tuamue kuwekeza. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna mashirika kwa utashi tu wa kisiasa pengine wameingiza fedha pahali ambazo hizo fedha hazirudi. Hazirudi. Na sina kigugumizi kusema, nalisema hili mara ya pili, sijui mara ya tatu. Mfano wangu mkubwa ni kama Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ilivyofunguliwa ilikuwa kila mtu Ubungo Plaza, Ubungo Plaza. Mikutano yote tunaswagwa humo, tunawekwa na nini. Sasa hivi nani anatumia Ubungo Plaza? Benjamin Mkapa Tower. Hebu msajili wa hazina wafanyie tu wao masio, wakaingie kwenye lile jumba, waone linavyotumiwa lile jumba. Hata pale lilipokuwa jipya, lile jumba halikuwa hikujaa. Maduka mawili matatu ya nguo, sijui saluni, sijui bakery, sijui kitu gani, halikuwa hikujaa. Kwa hiyo nendeni katizameni. Sasa uwekezaji kama ule, au mfano mbaya wa Mchomba alipowekeza kwenye Mkulazi 1, limradi likubwa hilo, na Muza Mchomba hukuwa na feasibility study, ilikuwepo mheshimiwa. Hukuona kwamba mradi mkubwa, unajua, lakini ndio ile wakati ule. Na pesa wakati ule kama kitu hakikupi faida, unawekeza tu kwa sababu wakati ule haiwezekani. Nikaambia Mchomba, hata mimi nikikuita, kikwambia ekeza pale, ukiona pana hasara, naambia mheshimiwa pale kuna hasara, usiingie. Kwa hiyo muwekeze mkiwa mna hakika pesa inayoingizwa itarudi. Private sector, mtu wa private sector akiweka shilingi yake, ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi moja itamrudishia shilingi 3, na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi 3. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka madude yako hapo, ni ghost investment, zipo tu. Kwa hiyo mi natoa mifano, simlaumu mtu, natoa mifano muone Fedha ya wananchi iliko kwenda kutumbukizwa na kwamba hairudishi. Lakini isiishie hapo kwamba ndio yale yapo tu hairudishi, yafanywe sasa, yafanye kazi, yarudishwe. Hamyawezi, wapeni private sector wayatumie, wauzieni, turudishe pesa yetu, wayatumie wao. Sisi tunayatumia ya nini sasa? Hatuna uwezo wa kuyatumia. Yauzeni, wapeni private sector, si turudishe pesa yetu, tufanyie mengine ambayo serikali inataka kufanya. Lireli bado lirefu hilo, tunataka bado fedha. Mkitukopesha si serikali tuweke relini, tutawashukuru kuliko kile mlichokifanya pale. Utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Nataka niwape hadithi hapa. Miaka ya nadhani kwa miaka ya 90, 2000 mwanzo mwanzo. Kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini na nini na nini katika marafiki wale tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, mmoja anasema, bwana, mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni 2 mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni 2 mfukoni. Mimi kila Ijumaa bwana natoka na milioni 2 mfukoni. Sasa Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni 2 mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma. Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana, inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Sasa utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Lazima mashirika, bwana mkubwa na msajili wa hazina, yasimamieni. Yasimamieni. Hata kama ni schoolmates, sijui classmates nani, urafiki uwe kwenye success na sio kwenye kubomoa. Naomba sana. Kwa hiyo hilo sitaki kulisemea sana, lakini lipo na lisimamiwe. Jengine ambalo limeleta utata kidogo serikalini ni uwepo wa kitu kinaitwa Sovereign Wealth Fund. Lakini sisi kwenye sheria ile ya msajili wa hazina tumeipa jina jingine. Kuna mambo mengi ambayo hayajaeleweka na itabidi tunaosimamia ile sheria, Mheshimiwa Waziri na msajili wa hazina na wengine, mtoe ufafanuzi mzuri ili lieleweke. Wengine wanaona kama mbona hazina ya pili inaanzishwa. Unaanzishwa mfuko mwingine wa hazina. Huu mfuko unaenda kumpa nguvu sana msajili wa hazina. Atakuwa hashikiki huyu, habebeki. Itakuwa hivi. Lakini nchi nyingi duniani zina Sovereign Wealth Fund. Na hiyo pesa si kwa ajili yetu tuliopo leo, ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Tunawajengea msingi, tunawajengea capital. Hata kama tutatumia sasa, lakini itatumika tukijua kwamba inatumika kama uwekezaji, na ule uwekezaji utalipa na unakuza huu mfuko kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja. Ni kujenga capital ya baadaye ya nchi, na ndio maana ikaitwa Sovereign Wealth Fund. Kwa hili nalo kama linahitaji sheria peke yake, isiwe ndani ya sheria msajili wa hazina, itajwe kwenye msajili wa hazina sheria, lakini iundiwe sheria peke yake, na hiyo fund tuende tukaiunde na tuanze kuchanga huko. Hiyo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunawekeza, tutaitumia, tuwekeze, lakini kwa kugenerate capital ya taifa hili. Huko mbele mambo ya kutegemea mpaka mtu atoke nje ndo aje kuwekeza, mpaka mtu sijui jambo kidogo mpaka tupate Tuanze kujenga utajiri wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo msajili wa hazina, Mheshimiwa Waziri, hilo jambo litizameni vizuri. Kama kuna nchi zimefanya vizuri, na najua kuna nchi zimefanya vizuri, kasomeni, waalikeni waje watupe lecture, watuambie wanafanya vipi, wanaitumia vipi, lakini ni jambo la muhimu sana kuwa na kitu cha aina hii. Kwa mashirika, huu ndio mfuko ambao mtatakiwa kuuchangia sana.
Sababu mkitupa sisi hazina, Mwigulu akizipata tu anajua hapo nina deni gani, barabara ya Kasulu sijui wapi, anaziweka. Lakini mkichangia kwenye mfuko huu, hii pesa inakwenda kubaki, na kama itawekezwa, itawekezwa kwa kurudishwa, kwa kufanya faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu tena upande wenu. Hii pesa inatupa uhakika wa kesho yetu, kesho ya watoto wetu. Mimi na nyinyi tukishakuwa hatufai tumekaa huko, angalau hawatatutukana wale vijana wanaokuja kwamba hii midingi bwana imekaa hapa imekwangua, hakuna walichokiacha. Lakini watasema bwana kama tumekufa, Mungu awasamehe tu, awape malazi ya kheri huko waliko, wametuachia kitu bwana, nchi inakwenda vizuri. Ni kwa ajili hiyo, ni kuwa na uhakika wa kesho yetu na sio kwa ajili ya. Nikihitimisha, tuendako, tuna miaka 25 tunayoifikiria leo kupitia dira ya taifa Vision 20 huko, sijui kama 50 au ngapi, nategemea wananchi watatuambia vipi, lakini tunaandika dira mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mashirika, nataka mshiriki kutoa maoni yenu kwenye dira hii. Mnaangalia mashirika ya umma ndani ya nchi hii ya aina gani, mtoe maoni yenu na tuweze kuweka kule, ili yoyote anayekuja, dira ile ni kama msahafu wa nchi yetu. Anayekuja lazima afuate dira inasemaje na yeye atekeleze. Atakayekuja na yake, wananchi watamsuta, dira yetu haifanyi hivi. Mfano mdogo, nilipofanya Royal Tour, wenzangu ndani ya chama, sijui Wasira alikuwemo kwenye kundi lile, wakaniuliza hicho ni kitu gani sasa? Unaacha ofisi unakwenda kuwa mcheza sinema huko, haiko kwenye ilani ya uchaguzi. Nikainama dakika tu nikaambia UDOM pia haikuwa kwenye ilani ya uchaguzi, sile pale. Si nafanya kazi, kwani mmeibomoa? Kwa hiyo na sinema yangu ninocheza italeta manufaa, na haiko kwenye ilani ya uchaguzi kweli, lakini italeta manufaa ndani ya nchi. Kwa hiyo dira ni msahafu. Hata hivyo, hata kama mtu atakuja na innovation zake, lakini kikubwa atakuwa anafuata dira. Kwa hiyo wekeni mchango wenu humo tuone. Nikihitimisha ndugu zangu, ningependa kusisitiza kwamba safari yetu ya mageuzi kwenye mashirika ya umma inaendelea. Hili si jambo ambalo tutasema tukifika mwaka fulani mageuzi basi. Mageuzi ni continuous, ni continuous process, ni transformation, sio change. Change unaweza ukaifanya mara moja tu, kwa na hali hii ukabadilisha hali hii, umeshabadilisha. Lakini hii tunayofanya ni transformation. Transformation ni continuous, inakwenda haishi. Jinsi ulimwengu unavyobadilika na sisi tunabadilika hivyo hivyo. Teknolojia zinavyokuja mpya na sisi tuna embrace teknolojia zinazokuja, tunabadilika hivyo hivyo. Mitindo mipya ya kazi ikija na sisi tunaingia nayo. Kwa ni transformation ya nchi yetu lakini na taifa letu. Sasa ile ahadi niliyoitoa kule bungeni tarehe 12 April mwaka ule niliohutubia bunge 21, lakini pia agizo la Chama cha Mapinduzi, nina dhamira ya dhati kuona inakamilishwa au tunaitekeleza. Kwa hiyo naomba mnipe nguvu ndugu zangu, mnipe nguvu nyie ambao mko kwenye mashirika huko, kila mmoja awajibike upande wake, wenye viti msimamie mashirika yetu ili ile dhamira yetu ya transformation na kufanya mashirika yachangie kwenye taifa lao basi iweze kutimia. Lakini pia kuhusu mashirika yetu kuwekeza nje, basi nyote mnajua msimamo wangu kwamba sina shida na hilo, madam ndani tumeshajiweka vizuri kama nilivyosema. Kwa wakati ukifika, tasubiri kupata mapendekezo ya maeneo ya kipaumbele kwa ajili ya uwekezaji wa aina hiyo. Kama mjuavyo, napenda ushirikishwaji wa wadau. Hivyo kupitia majukwaa yenu kubalianeni na kisha mtushauri ipasavyo. Sasa baada ya kusema hayo, nayo heshima kubwa kutamka kwamba kikao kazi cha pili cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali sasa kimefunguliwa rasmi.